Zamani walikuwa wanasema mwanaume bila mke hajakamilika. Sasa hivi tumeongeza kitu, mwanaume bila sebule hajakamilika. Maana wewe mwanamke utakuwa unashinda naye chumbani. Bwana, hapa nipo ni Home Quality. Hii ni Salasala hii. Huku ni Salasala na ni karibu kabisa na shule ya fedha. Unaona ofisi iko karibu na shule ya fedha. Sio, unanielewa vizuri. Sasa mimi nilichokuja kuangalia, ukiacha kwamba ni makochi, pia nimekutana na hiki kitu. Nilijua kikoi, kumbe kinaitwa throw blanket. Yaani ni kitu tu unakitupa hivi ndo urembo wake huo huo. Sasa usije ukatupa kikoi. Hivi ni special kabisa jamani, ni kwa ajili ya kwenye viti, throw blanket. Kwa sasa ina maana unanunua hako na hapa na maelekezo wakina Kayemba wakajua kikoi au kitenge. So unaweza ukakitupa pia kitandani, yani ni unafanya tu hivi. Akihitaji hata elimu nyingi ndo kazi yake throw blanket. Lakini pia pana hizi sijui tuseme ni showcase, ni draw hizi. Hizi unaweza ukadecorate. Kwa mfano ukaziweka pembeni ya kitanda kama mule, hata kuweka hela chini ya uvungu. Wewe sio student. Mambo yako hostel huko huko huo unakuwa. Pia lakini pana hii meza. Hii ni dining table. Sasa hapa nataka nitoe maelezo kidogo. Mambo ya kutanguliza gazeti mezani eti ili lisichafue sufuria isichafue meza ni uhalifu. Utu tuterere, tusahani utu ni special kabisa kwa ajili ya unakatandika hizi pap. Kwa hiyo ukiwa unapakua unaweka hapa sahani yako ili meza isichakae. Viko vya size tofauti, unaona kama hiki hapa cha nyavu nyavu. Lakini pia pana hii decoration ya gold. Jamani, hizi sio vikombe, utu ni kwa ajili ya mapambo. Kwa hiyo unakuwa unaweka semina na watoto wasije wakawekea sukari. Utu ni kwa ajili ya kudecorate meza. Kwa mfano unaweza kuweka meza hii ya dining, lakini pia ukiona huku kuna decoration mbalimbali hizi kwa ajili ya sebule yako. Na uzuri kuhusu Home Quality ni kwamba wewe unaweza kuona nyumba yako ndogo, lakini ukiwaita wenyewe watakudesignia na wewe kama hiki kinaweza kukaa ndani kwako. Nimewaambia kabisa, wanapatikana Instagram @homequality. Unaweza ukawafollow hapo, alafu ukawaambia unapatikana wapi, wakaja wakaiangalia sebule yako. Kwa macho ya nyama unaweza ukatamani pawe kama hivi, lakini Mungu amekupa kachumba ka hivi. Tadiri kulingana na chumba chako. Kuna mwingine unahitaji tu sofa moja, wengine yote haya. Kwa hiyo hii seti inaweza ikahamia nyumbani kwako. Naendelea kukukumbusha, inaitwa throw blanket. Yaani hivi sio kikoi, na wakumbushe sana, tofautisheni hivi na vikoi vya Kimasai. Hii ni throw blanket. Yaani inakaa popote, unaweza ukafanya hivi kwa ajili ya kujifunika wewe na mwalifu mwenzio wakati mnaangalia movie, wahalifu nyewe. Sasa kuna hii hapa. Hii kwa wafyele siwatishi, lakini inahitaji watoto wako wawe na nidhamu sana. Na ndio muhimu wa ukiwa na hii throw blanket hii. Ziko nyingi humu za rangi tofauti. Kwa hiyo kama watoto wako unajua kabisa wakina Junior ni wakorofi, unatanguliza hiki ndio unawaambia haya wanangu jitandazeni. Kwa hiyo wanajitandaza kama hivi. Karibuni sana Home Quality kwa mahitaji ya furniture mbalimbali kali, tutakuletea popote pale ulipo. Delivery inafanyika kwa uaminifu mkubwa. Ukitaka tukudesignie kwa idea ambayo wewe uliiona kwenye video, tuletee picha tukutolee kitu. Quality ndio kitu tunazingatia na tunasema komesha watu kuzurura, watulie nyumbani. Saa zingine unazurura kwa sababu viti ni vibovu. Viti vinaminya. Haya, hapo unaona kitu imefungwa fiber, sijui spring huko. Ukitua inakurudisha juu ukae kwenye ubinadamu wako. Ya, sukari hapa.
Leo na kuongeza sababu nyingine ya kwa nini uendelee kutumia CRDB Bank. Sasa hivi ukiwa na Tembo Classic Debit huhitaji kuingia benki ili uchukue pesa, kwa maana sasa hivi hivi kuanzia leo hii kupitia ATM mashine.
Pia nikwambie wewe ni mwanadamu, kila siku unawekaga hela tu, unaweka kwenye akaunti, siku moja moja unakuja kuzitoa kipindi hiki cha mvua, unarudi nazo nyumbani uzihesabie ndani, unakuja tena unazirudisha. Naomba niongee na wewe mtu ambaye unatumia hii Classic Debit Card. Sasa hivi CRDB imekukumbuka. Kupitia kadi hii ya kijani hii, unaweza ukatoa mpaka shilingi milioni 4 kwenye ATM zote nchini Tanzania. Milioni 4. Ila CRDB kweli benki inayomsikiliza mteja. Nichague Kiswahili hela na Kiingereza bwana. Inakwambia kabisa ELIUDI Mwakasege. Ngoja niingize namba naficha.
Unachukua hii 10,000 unaweka kwenye mkoba, unaenda zako. CRDB Bank, hii ndio benki inayomsikiliza mteja.
Mungu nionekanie.
Sexy on the cover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom.
Oe bigi.
Eh, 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 eh.
Jesus. Oa sema wanangu, hizi pigo gani anazotuletea au anatusikilizisha kwaya maskani, unachukulia poa? Hebu njoo hapa.
Eh? Njoo kwanza wewe. Vipi wewe mbona unaondoka unaondoka? Na brother. Yaani mimi nimetumwa na mama nani shikamoo. Kwanza nini umebeba hizo? Hapa nguo. Oa masela viwalo. Brother. Oa wewe umepata wapi hizi? Izunguri nani ndio kumbuka kakaide nisi kali yako pale tamtawara na muonda. Oa hizi hapa zenyewe unaziacha unaondoka nazo masela. Tushazipenda.
Nisifanye hivyo nguo zangu.
Oa wewe. Tulia wewe. Mbona tuelekeza nini sisi tukuelewe?
Hem tembea kwanza.
Anza.
Oe Big Enjo. Oe hizo nguo zenyewe hizo vaa tunazitaka hizo.
Sasa hizi maloja loja yani.
Oa wewe bige. Hapo wenyewe jichenge tushamalizana hapo.
Oa wewe ngoja kwanza. Mbona jisahau mzee? Gazeti hilo nipe nisome, sijamaliza kusoma mzee.
Baba tajiri. Boss. Bosi.
Tajiri. Umepoa. Steve Mweusi, superstar number 1 yani mzee.
Shikamoo brother.
Niambie nakusikiliza inakuwaje?
Brother, mimi shabiki yako sana brother. Nakutaka tu
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Nakusikiliza, unasemaje?
Brother, mimi naimba.
Unaimba, wewe unaimba.
Mimi naimba brother. Naimba sana brother, mimi naimba babangu nikipiga hapa brother ni hatari.
Hebu imba nyimbo, imba. Wewe unaimba, sasa unaimbaje? Muonekano unao?
Muonekano unao brother.
Muonekano wa kisanii huo ndio muonekano wa kisanii.
Brother, kama liliwahi hapo uone.
Hebu na wewe nenda gym katengeneze mwili, alafu nenda studio.
Brother, mimi nisikilize brother.
Sasa wewe
sikiliza tu nyimbo yangu brother ya.
Miruzi midogo kamwagia maji, mchezo savana, inama inuka, miguu midogo kama msamaji.
Monday, Tuesday, Friday.
Wewe hebu ngoja. Nyimbo sio yako. Kuwa mkweli nikusaidie. Nyimbo ya nani?
Nyimbo. Sawa brother.
Sasa wewe ndio ulilisahau.
Hapana.
Kuwa mkweli nikusaidie. Kwani umeiba nyimbo ya mtu?
Brother, kujitafuta tu, sio unajua tena.
Unaweza kuiiba nikusaidie? Iwe yako.
Nimwibie? Naweza. Naiba brother.
Uibe mara mbili hapo kwa hujaiba.
Tena brother, usitoe tena nini nauli brother. Nimekuja kutoka kule mpaka hapa.
Na wewe nipe hela ya usumbufu. Nipe hela ya usumbufu. Toa tenki hapa.
Sasa 3,000 basi. Brother. Oya, buku.